Karibu Mazula Junior YouTube channel. Nazungumza juu ya ndoa ya Hakimi, talaka na mgawanyo wa mali. Sasa mali zinazogawiwa siku zote ni mali za pamoja, yani marital property, mlizochuma na wenza. Mali ambazo hamjachuma na mwenza huwa hazigawiwi. Kwa hiyo kama mali umemkuta nazo, basi hizo ni separate property na zinakuwa na utaratibu wake. Sasa huyu bwana Hakimi alianza kucheza mpira akiwa na mwaka 2005, amezaliwa 98 mpaka mwaka 2018 ndio akaoa. Kwa hiyo alicheza mpira akiwa mdogo. Kwenye mikataba mtoto mdogo anaweza asikubalike kusaini mkataba kwa kukosa ile capacity ya kisheria, mzazi akasaini au agent akasaini. Kwa agent akisaini anakuwa anasaini kwa niaba yake, mali inakuwa kwa huku. Lakini mama hapa alisaini kama mmiliki wa mali. Kwa hiyo huyu bwana wakati anaingia kwenye ndoa alikuwa hana mali yoyote 2018. Mali zilikuwa ni za mama. Kwa hiyo mwanamke alimkuta akiwa hana mali, ila yeye alipresume kwamba ana mali. Hiyo ni moja. Mbili, baada ya kuingia kwenye ndoa akiwa hana mali, mali zikiwa ni kwa mama, ina maana na ndio muda mrefu alikuwa amecheza mpira kwa alichuma kwa muda mrefu. Kwa kuanzia pale 2018 mpaka 2013 talaka kutokea, ndio hapo ambapo pia bado aliendelea kutoa asilimia 80 ya mshahara wake kwenda kwa mama. Kwa hiyo mama alikuwa anapokea asilimia 80, asilimia zingine anakatakata mishahara na kodi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado vitu vyote, akitaka kununua gari, akitaka kununua nini, anaenda kwa mama, mama ndio anatoa hiyo hela. Sasa kwa sheria ya Marekani ina maana, au sheria kwa mfano Marekani, majimbo mbalimbali yanatambua kwamba mshahara ni mali ya pamoja, ni marital property. Kwa hiyo kutoa asilimia 80 kumpelekea mama kwa Marekani ingekuwa ni tatizo. Ina maana wangeweza kuhoji hiyo 80 inakuwaje, kwa sababu mali tu kwa Marekani mali ni, sijajua kwa Ufaransa jurisdiction yao mali ya mshahara ukoje, lakini kwa sehemu zingine ambapo mshahara ni mali ya pamoja, basi mwanamke angekuwa concern na huo mshahara endapo tu pale kwa kigezo cha joint effort. Joint effort amechangia labor, skills, talent na vitu kama hivyo kwenye huo mshahara. Umeona? Lakini kwa paka sasa hivi ina maana hakuna pingamizi, sijasikia, sijaona pingamizi juu ya huo mshahara. Ina maana mwanamke hajapata chochote kile, alitegemea kupata asilimia 50 ya dola milioni 5 net worth yake, lakini ina maana hajapata chochote. Sasa mwanamke pia naye ni maarufu maarufu, naye anafanya shughuli zake. Kwa hiyo yeye sasa Hakimi ndio anatakiwa achukue hela kwa huyo mwanamke, kwa sababu hivi vitu hivi vya mgao wa mali na child support vinaenda both ways, sio kwa mwanaume tu. Ukishaenda mahakamani ujipange vizuri, unaweza child support mwanamke analipa hizi mali mgawanyo naye analipa. Kwa hiyo mwanamke naye ana net worth, ana utajiri wa kiwango fulani. Kwa hiyo ina maana pale walipokutana na mwanamke mpaka walipokutana na mwanamke walipooa, pale walipooa ndoa ilipofanyika 2018 mpaka 23, kile kipato ambacho mwanamke alichokipata wanatakiwa wakigawe na jamaa. Kwa hiyo imeenda vice versa, imeenda tofauti na matarajio ya mwanamke. Kwa hiyo sio vizuri sana ku presume, usipresume kwamba jamaa kwa sababu ana hichi hichi, kwa sababu ana hichi na hichi basi ni vyake, ukiingia unanufaika. Kwa kama ndoa, talaka ni source ya kipato sehemu nyingine. Kwa watu wako very careful. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye ndoa, lakini pia ukakuta labda kabla ya ndoa mali zote alizozichuma ameziweka kwenye trust account. Kwa Marekani hiyo issue ni tofauti kabisa. Au hizo mali zote ameziweka kabla ya ndoa, achukua mali zake amezifanyia tathmini, ameonekana kwamba ana net worth ya kiwango fulani, ndo wakati anaoa, mtathmini akatunza pale. Kwa hiyo mnagawa kile ambacho kilichoongezeka pale kwenye ndoa, endapo tu ume contribute hiyo umecontribute labor, talent and skills, ile joint effort kwa maana ya labor, talent and skills, ama akawa na mali lakini zile mali zikaongezeka, akaendelea kuzitunza kama separate property, ila zikaongezeka kwa sababu ya market force bila wewe kuwa na joint effort, ina maana ni issue nyingine. Kwa hiyo hii kesi inaweza ikawa tofauti kwa sehemu na sehemu na sehemu. Kwa hiyo unaweza ukawa huko Afrika ukampa mama, au ukawa Marekani ukampa mama, au ukampa mtu mwingine ukazani uko safe, ila usiwe safe. Kwa hiyo ama ukafanya kazi moja au ukaficha kazi nyingine Ukawa unafanya kazi nyingine, ile kazi unachumba unaweka kwenye separate bank account, ukadhani uko safe, unaweza ukawa sio safe. Kwa hiyo ni vizuri pia kila fact zinachambuliwa kulingana na fact ambazo na sheria husika, jurisdiction na fact, utofauti wa fact moja na fact nyingine. Kwa hiyo ni vizuri ukapata ushauri pia kabla ya kufanya mambo. Kuna mambo kama ya prenup, prenuptial agreement. Kwa hizi nchi za wenzetu, unasaini mkataba kabla ya ndoa kuhusiana na mali na mgawanyo wa mali. Sasa mkataba huo kuna nchi zingine zinautambua ndio final and conclusive, au chukuliwi kama ni subsidiary law kwamba lazima ureflect sheria mama. Sheria mama ya ndoa imetoa imesema mkataba ukisaini prenuptial utaratibu wake huko huu unafuatwa huo, mahakama itafuata huo prenuptial, haitofuata utaratibu ambao uko kwenye sheria nyingine. Kwa hoja labda ulisainishwa kwa nguvu au vitu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uangalie vizuri, ufanye michakato, uangalie vizuri, ujue vizuri. Kwa hiyo hii issue ni imekuwa famous kwa sababu ni mcheza mpira, ni maarufu na anafahamika. Lakini pia kuna kesi nyingi ambazo pia wanawake walienda kufile divorce wakakosa, wakaondoka empty handed. Kwa mfano huyu mwanamke alikuwa anataka 50% ya hiyo mali. Ina maana hata kama ataenda kuhoji mahakamani kwamba mshahara ni marital property, na kama jurisdiction hiyo inakubali marital inakubali mshahara ni marital property, akaweza kuhoji nani joint effort juu ya hiyo marital property. Sasa hata kama hatapata, hatopata kama alivyotegemea. Maana issue ya talaka ilikuwa kwamba yeye alisafiri, huyu bwana akaalika mgeni wa kike nyumbani kwake, huyo mgeni akaenda kushtaki mahakamani kwamba alitaka kulazimishwa kufanya mapenzi kinguvu. Na ukiwa una pesa, people is like to sue you. Nchi za wenzetu, umaarufu au pesa, watu is like to sue you kwa sababu ya kuweza kupata vitu kama hivyo, deals zingine au nini au vitu kama hivyo. Kwa hiyo na huyu mwanamke naye alienda kusue, labda alikuwa anataka naye, jamaa alideny, kwa kesi inaendelea. Kwa hicho ndio kilikuwa kigezo cha talaka. Lakini mpaka sasa hivi ina maana kwa sababu jamaa aliingia kwenye ndoa akiwa hana chochote kile. Aliingia kwenye ndoa mali yote ikiwa ni anamiliki, ni mmiliki ni mama, yeye hana kitu. Na hapo kwenye ndoa pia mama aliendelea kuwa mmiliki wa hizo mali. Sasa kuna uwezekano ni kwamba mwanamke wakagawa mali ya mwanamke na sio ya mwanaume, na kuna uwezekano pia mwanamke akalipa child support kubwa kuliko mwanaume. Kwa hiyo hayo ndiyo yanaweza kuna uwezekano yakajiri kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kuwa makini, jaribu kuconsult mwanasheria. Mambo facts zinatofautiana sehemu na sehemu, sheria na sheria na vitu kama hivyo. Ni mimi Christopher Mazuna Masami. Asante.